Zangu mambo vipi? Haya, sasa saa hizi ndio umefika ule muda wa kwenda kufanyaje? Ah, jamani, ukiwa na watoto nyumbani, hasa pipi zinatokea wapi katika kochi? Ah, baadaye zitatupwa hizo kwa kweli. So jamani, wanawake wenzangu, kama nilivyoambia kwamba nitakuwa nawaletea kila siku sehemu ndogo tu, ndogo sana, ili mfanyeje? Muendelee. Jamani wakubwa, shikamoni. Wadogo, mambo vipi? Kabla sijaanza, naomba tumshukuru Mungu kwa siku ya leo, alafu tutaendelea na nini na zoezi letu. Ee Yesu mwema, tunasema asante kwa upendo ambao unatuonyesha kila siku sisi wanadamu. Sisi wanadamu tunakutendea dhambi kila siku, tunakuudhi, lakini wewe bado unatupenda kwa damu yako takatifu, bado unatupenda kwa moyo wako wote. E Mungu Baba wa milele, ninasema asante kwa penzi ambalo unatupatia sisi wanadamu. Ninasema asante Yesu mwema kwa sababu utaenda kuwafanya wanawake hawa wakafanye mazoezi haya na akaende kuwasaidia. Yeyote atakayefanya mazoezi haya akamsaidia kwa upendo wako ajabu Yesu. Yesu mwema, ninakwenda kuwafuta wale wote wenye nia mbaya, wale wote wenye wivu, wale wote wasiotaka maendeleo ya watu. Yesu, wanakwenda kuunguzwa kwa damu yako takatifu, wakashindwa na asipite tena katika msimu yangu, washindwa na asipite tena katika website yangu, kwa sababu Yesu mwenyewe umetuahidi kwamba yoyote yule anayekufuata wewe Baba wa milele utakwenda kumuongezea mara 100. Ninasema asante kwa wokovu wako Yesu mwema. Asante Baba wa milele kwa sababu utaenda kutufanya tuwe na amani, ukawafanya wanawake wenzangu wakaenda kufurahia mazoezi haya machache ambayo nimewaonyesha Yesu, kwa sababu nia yetu ni kwamba sisi wana wako Baba wa milele tuende kuwa wazuri, kwa sababu umetuumba kwa sura na mfano wako. Ninasema asante Yesu kwa sababu damu yako takatifu itaenda kuwakumbatia wanawake wote ambao wanaangalia video hii. Katika jina lako takatifu Yesu ninakuabudu na ninakuheshimu. Yesu, yeyote atakayeangalia, atakayeanza kuangalia video zangu Yesu, hutaweza kumwacha tena aache kuanza kuangalia. Atakayeangalia na ataendelea kuangalia katika jina lako takatifu. Ninasema asante kwa sababu malaika wote wa Mungu wataenda kuwakumbatia wale wote ambao wanaangalia video hii. Ni katika jina la Yesu Baba wa milele ninasema amen. Sasa mwanamke mwenzangu, ushavaa short, umeshavaa sneakers, taulo, maji, vitu vya muhimu sana. Tena ukiweza nunua chupa ambayo inaonyesha muda, saa ngapi umekunywa nini, saa ngapi umekunywa kiasi gani. Maji ni mazuri sana. Tena kama unajua unafanya mazoezi saa 4 mchana au saa 1 jioni, kabla ya dakika 30 hebu kula ndizi moja. Inasaidia sana katika nini? Mifupa yetu, ili tufanye nini? Tusianze kuanza oh, jana. Mungu hapendi mwanamke mvivu. Hebu kavae short, kavae trouser, saa hizi tunaanza nini? Tunaendelea mambo. Leo nitaendelea kuonyesha sehemu nyingine ya pili ambayo ni fupi sana. Nitakuwa naonyesha kila wiki zoezi hili moja au mazoezi mawili ili muendelee kidogo kidogo. Sitaki kufanya mazoezi 20 siku moja halafu na kunachanganyikiwa uelewe uanzie wapi uishie wapi. Tutaanzia zoezi lingine. Wiki iliyopita niwapatia zoezi lingine na hii saa hizi nawapatia zoezi lingine. Kwa wale ambao wanajifanya wanajua huko nje, nataka niseme kwamba tena mshindwe katika jina la Yesu. Mazoezi yangu ambayo nayatoa hapa, mazoezi haya nayowapatia ni ya wale wanawake ambao hawajui jinsi ya kufanya mazoezi, ni mara yao ya kwanza, hawajui wanaanzia wapi, wanashindwa kufanya mazoezi. Ndio maana ninajaribu kutafuta mbinu ndogo ndogo ambazo zikawasaidia at least wafanyaje, wapende mazoezi. Kama wewe ukitaka kuwa na mwili huu ambao uko sexy mama, sharti uanze kufanya mazoezi. Hizo pilau za usiku ziache, bagia, vitumbua mama, ache hiyo kitu. Haya, ngoja tufanye kazi. Kama kawaida, kilo 6 inakutosha. Nishawaelekeza kilo 6 kwa mtu aina gani, nishawaeleza kilo 6 zinafanya nini. Leo ninaenda kuwapa zoezi hili. Kwanza utakachofanya, unalala chini. Tumeshasema kwamba tunafanya mazoezi tumbo la chini tu tunalifanyia kazi. Hili hapa, hii kitu tunalifanyia kazi mama. Kwa maana hiyo miguu yako umeona nilivyofanya? Usibane hivi. Unafanya hivi, unaweka X, alafu unafanya hivi. Usipanue sana, usibane sana, usipanue sana. Unakuwepo katikati. Kwa wale wanaweza mtafanya hivi. Unakuwa hugusi mpaka chini, unaishia hapa nilipoishia.
Sasa kwa wale wanaoanza ambao ni vigumu sana, ndio tuna lile jiwe letu tena. Kwa hiyo unakuwa unatafuta balance yako hapa. Miguu umeiachia, umeweka X, unarudi taratibu, hukanyagi mpaka chini, ukirudi unarudi mpaka juu. Unarudi taratibu, ukanyagi mpaka chini, unarudi mpaka juu. Unarudi taratibu, ukanyagi mpaka chini. Mama, umeona? Usisahau kuhema. Tumepewa pumzi za bure, hebu hema mama. Hema vizuri tu. Umeona eh? Hasa kama wewe ulishaanza mazoezi yangu yale mengine nilisema kwamba unafanya mara ngapi? Mara tano. Unafanya mara tano unarudia mara tatu. Lakini sasa hivi utakuwa kidogo, kama umefanya mazoezi mengine wiki zote hizi mbili, utakuwa kidogo uko fiti. Kwa hiyo nachosema ufanye mara 8, eh? Mara 8, alafu urudie mara 4. Tutakuwa tunaongeza kidogo kidogo kila siku, tusifanye nini? Nisije mzike mkashikwa pumzi mshinde useme, ah, huyu si vya mwanamke huyu mkakamavu. Ndio mambo gani haya? Mama, a a. Haya, hilo lilikuwa zoezi la kwanza la miguu. Zoezi lingine la pili ambalo nakuonyesha ni gumu kidogo, lakini linasaidia sana. Hakikisha umeegama hivi, umeona? Halafu miguu hakikisha iko vizuri. Umeona? Unaenda taratibu. Umeona? Hii ni zoezi ambalo ni gumu kidogo. Naombeni, kwa sababu bado tunaanza, naomba ufanye kidogo tu. Naomba ufanye mara 4, urudie mara 2 kwanza. Alafu utaona ni kiasi gani mwenyewe unafanyaje, unaendelea juu. Sawa mama? Haya, ngoja kwanza niwaongezee. Umeona? Sasa hili unafanya mara 2, unazungusha mara 2, unazungusha mara 2, unazungusha mara 2. Kwa sababu hili pia ni gumu sana, lakini hatutaki kubakia tu kwenye mepesi, tunataka tuanze kuendelea na magumu magumu mpaka tukifika kwenye yale magumu kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tunaongeza kidogo kidogo kila siku. Jamani wa mama, haya mazoezi matatu niliyokupatia, kuongezea na yale mengine niliyokuonyesha wiki zilizopita, naomba ufanye haya mazoezi kwa wiki mara 3. Ukifanya kwa wiki mara 3 utaona mambo mazuri ambayo hujawahi kuona, na Mungu akukumbatie kwa hilo. Najua ukisema Mungu, mimi nataka nionyeshe, nataka nifanye mpaka mwisho, nataka niwe babu kubwa, unaweza. Hakuna linaloshindikana katika jina la Yesu. Naambia hakuna. Fanya unavyotaka, lakini mazoezi mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mazoezi yanakufanya unini uwe sexy. Mazoezi ni mazuri kwa afya yako. Kwa sababu kama wewe ufanye mazoezi unakuwa unaumwa kila siku, lakini ukifanya mazoezi at least kama huna muda, at least mara 2 kwa wiki yatasaidia sana. Lakini kama mama una muda, hata kila siku wewe fanya tu, kwa sababu hamna kitu kizuri kama mazoezi. Fanya haya mazoezi ndio kuongezea saa hizi, kuongezea na yale ya wiki iliyopita niliyoongezea. Ukifanya hayo mazoezi utaona jamani, utakwenda kuniambia kwamba jamani, mwanamke, haya mazoezi uliyotupatia ni mazuri. Na mimi nitakuwa najitahidi kuongezea mazoezi kila siku mengine, kila siku mengine, ili nyinyi wenzangu na nyinyi mfaidike na mimi nifaidike. Mazoezi yangu mengi hata mimi naangalia kwa watu wengine, lakini mengi yao huwa natafuta kuyaongezea ili kwa wale watu ambao wanaanza kufanya mazoezi at least waweze. Kwa mfano kama hii, hamna mtu hata mmoja aliyewahi kuonyesha kwamba mtu ambaye anashindwa kufanya sit up atafanyaje, lakini nimewaambieni mnafanyaje, na matumaini yangu nini, nimewasaidia. Sasa mimi nataka niendelee kufanya mazoezi, lakini kabla sijamaliza kufanya kuambieni, nataka kuambieni kwamba naona wiki ijayo nitaonyesheni ni saladi gani ambayo naipenda sana ambayo nakula. Tutapika pamoja, nitaingia jikoni, tutapika wote, tutatengeneza hii saladi alafu nitawaonyesheni inapikwa vipi, inatengenezwa vipi, na ni nzuri sana na mtakwenda kuipenda.
Ni matumaini yangu sasa wote mmefurahia na tutaendelea kuonyeshana mambo makubwa. Na wapendeni sana, Mungu awakumbatie kwa damu yake takatifu. E Baba milele, nasema asante Baba milele kwa sababu umetuonyesha upendo wako ajabu. Ona Baba milele, umenipa nguvu ya kuonyesha wanawake wenzangu kile kizuri ambacho kitaenda kuwasaidia hata wenyewe kidogo. Ninasema asante Yesu mfalme wa wafalme, asante Baba wa milele kwa sababu kwa upendo wako ajabu utaenda kuwapa wanawake wote hiyo njaa ya kufanya mazoezi, njaa ya kufanya mazoezi ili waende kwa wazuri na wapendeze, kwa sababu Yesu wewe umetumba sisi kwa sura na mfano wa Baba wa milele. Umetumba sisi Baba wa milele kwa sura na mfano wako, na kwa maana hiyo Yesu sisi wote ni wazuri. Tunachotakiwa tu ni kufanya kile kinachotakiwa ili tuweze kuwa na afya njema, kwa sababu Yesu haya yote umeshatupatia. Ninasema asante Yesu mfalme wa wafalme kwa sababu utaenda kutufanya wiki ijayo tukaende kuweka kitu kizuri ambacho kitawafurahisha wanawake wote. Jamani, katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18 Yesu amesema kilichofungwa duniani na mbinguni utakwenda kukifunga, kilichofunguliwa mbinguni na duniani utakwenda kukifungua. Ninakwenda kufunga mapepo mashetani yote ambayo yanachukia video zetu, yatakwenda kushinda katika jina la Yesu Baba milele. Ninasema asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nawe sehemu hii na wanawake wote wanaoangalia hii, ukawapea amani na nguvu ya kufanya kila siku mazoezi katika jina lako na majina yote. Asante Baba wa milele, ninasema asante kwa kuweka siku ya leo hiyo siku ya upendo na ajabu. Ninakutumania Yesu mwema, ninakuabudu na ninasema amen. Jamani wanawake wenzangu, ninawapenda sana. Nawatakieni Jumapili njema. Mungu awakumbatie na awaongezee maradufu. Msiache kufanya mazoezi. Biashara za kula pilau usiku, pilau vitumbua nini, hizo kitu haipo. Tena msisahau kuvua hivyo vyupi, okay? Nawapendeni sana. Wiki ijayo tutakuwa na topic mpya kama kawaida Jumapili. Nitafurahi sana kama wewe ukienda kumuita na rafiki aje kuangalia, ukamtumia na rafiki kwa mwite aje angalie kipindi hichi kizuri cha kujua neno la Mungu. Ni Mungu mwenyewe anataka tufanye hivi, na Mungu ndo ananituma niwaambie wote kwamba acheni dhambi, tubuni dhambi, na wote anawapenda kwa moyo wake wote. Basi kama na rafiki, mtumie na rafiki asiyejua hii website yangu, mtumie rafiki asiyejua hii channel ya YouTube, ili naye afaidike kwa mazoezi vidogo vidogo. Tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Amen. Nawapendeni sana wanawake wenzangu. Tutaonana siku ijayo. Nitawaleteeni mambo mengine makubwa na mazuri ambayo mtayapenda. Nitaanza kuwaonyesheni pia hata chakula gani ninakula. Nitaanza kuwaonyeshia kwamba ni chakula kipi kinasaidia kunini kukata mafuta tumboni na kila kitu.